Lerata iende mpaka Wamba pia tutengeneze na tuweke lami, si ndio? Na hiyo kazi yote tumesema tutafanya kwa sababu tumesema wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, tunataka Samburu iwe katikati ya kupiga hatua ya kwenda mbele. Hii Samburu imechelewa nyuma siku mingi, ama namna gani? Si namna hiyo? Na ndio nimesema liwe liwalo, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hii Samburu haitabaki nyuma tena. Na ndio tumeungana na hawa viongozi wote kutoka gavana wenu, seneta, mjumbe wenu hapa Naisula na MCAs na kila mtu. Tumesema sasa sisi ni timu moja, timu ya maendeleo. Maneno ya siasa itakuja siku ingine, ama namna gani? Si namna hiyo? Tuachane na siasa hapa ya kusumbuana. Kila mtu, hawa wananchi watatupanga siku ya uchaguzi, na mtu anachaguliwa na ile kazi amefanya, ama mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura? Si anachaguliwa kwa sababu ya ile kazi amefanya. Kama mtu amezembea kazini, si anatembea? Kama mtu amefanya kazi, si anaongezewa? Ama namna gani? Watu ya fitina, watu ya ukabila, watu wa chuki, hawa watu hawana mpango, watu hawana sera, watu hawezi kutuambia mambo ya barabara na stima na mambo ingine. Hawa watu ni wa kupotea. Ama namna gani, watu wa Samburu? Tumeelewana? Kwa hivyo mimi nimemwambia waziri, pangana na huyu kontrakta wako. Mimi nataka huyu kontrakta amalize hii kazi, imechelewa. Ilikuwa imalizike mwezi wa 6, sasa mimi nimesema imalizike mwezi wa 4. Ama namna gani jameni? Si maji itoke hapa watu wakunywe? Ama mnasemaje Samburu? Na nyinyi pia msomeshe watoto, eh? Tunatumia pesa nyingi kama serikali ya Kenya, na tumesema hatutaki mtoto hata moja apaki nyumbani bila ya kupata masomo. Tumeajiri walimu wengi, tumeweka pesa nyingi kwa masomo ya watoto wetu, tumeweka pesa nyingi kwa kujenga madarasa, tumeweka pesa nyingi kwa mambo ya university na TVET, na tunataka watoto wa Samburu wawe katikati ya watoto wa Kenya wale tunawasomesha. Mbona mmenyamaza? Ama nyinyi ndio mnaweka watoto nyumbani? Nyinyi ndio mnaweka watoto nyumbani? Sikia wewe mtu ya Samburu, nikueleze. Ni makosa makubwa sana wakati tunasomesha watoto wa Kenya ati wewe umechukua mtoto wako ukaenda kumchungisha mbuzi ama kumchungisha ng'ombe. Hiyo ni kukosa akili. Nyinyi mnanielewa? Mtoto aende shule. Tunaelewana jameni? Tumeelewana? Wewe kama hutaki kuchunga ng'ombe yako, andika mtu ya kuchunga ng'ombe. Mtu ya kuchunga ng'ombe si mtoto, mtoto aende shule. Mnanielewa? Samburu hoye! Samburu hoye! Sikizeni ndugu zangu, mimi nawapenda sana na sitaki nisikie ya kwamba wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele ati Samburu ndio iko nyuma. Hapana, tunataka Samburu ikuwe mbele, ama mnasemaje? Na ndio nimeamua, nimesema vile tuko na mauniversity dunia mzima, pia tutakuja kujenga university hapa Samburu, hapa Maralal. Ninyi mnanielewa? Tunataka hapa ikuwe university. Na hapa tunataka kujenga iwe city kubwa. Mimi naenda kuanzisha nyumba hapo, tunataka kujenga nyumba ghorofa 10 na ingine ghorofa 15. Kwani nani alisema ghorofa inajengwa Nairobi peke yake? Si jengwe hii Maralal? Si mnataka Maralal inuke? Si mnataka tubadilishe Maralal? Lakini mimi nawaambia Maralal na Samburu haiwezi kubadilishwa na fitina ama na ukabila ama na chuki. Hii itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Tukiweka maji, tujenge barabara, tuongeze stima, tujenge affordable housing, tujenge soko. Hiyo ndio njia ya kubadilisha Samburu. Na ndio mimi nakuja hapa kuwaambia ndugu zangu watu wa Samburu, tumeamua na nimeketi chini na viongozi wenu na tumesema sisi wote sasa ni timu moja ya kupeleka Samburu na Kenya mbele. Mtatuunga mkono jameni? Mnajua Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane, kwa sababu ndio tutapata nguvu, ndio tujenge barabara, tuunganishe stima, tumalize mambo ya maji, tujenge soko, tupange elimu ya watoto namna hiyo. Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo, bado tuko na shughuli mingi.
Kule town, na tunaenda kufanya mambo ya KMTC, tunaenda kufanya mambo ya affordable housing. Mimi naenda kufanya maneno ya barabara, kwa sababu mimi nataka tubadilishe pamoja na nyinyi Samburu County kwa mipango ya maendeleo, si namna hiyo? Hapa niko na viongozi wenzangu, niko hapa na Lati, mnajua gavana wenu anaitwa Lati. Hapa niko mrembo wenu anaitwa Naisula. Hapa tuko na mama county, Mama Lenguris. Hapa tuko na seneta wetu, Seneta Lelegwe. Hapa niko na seneta mteuli, mtoto wa nyumbani hapa anaitwa Zena. Si mnamjua huyu mrembo? Hapa niko na waziri anaitwa Muridhi. Hapo niko na nani mwingine? Niko na huyu Lekumontare. Lakini sasa hii mbuzi yako iko wapi? Hatujaona. Nasema mbuzi nyingi lakini we have not seen. Ama namna gani bwana? Si namna hiyo? Na hawa wadosi wengine wote, huyu anaitwa Letipila, ni mbunge wetu wa Samburu North. Na sisi wote ni jeshi moja.